Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed ameagiza wale wote wanaokata miti kiholela ikiwemo miti ya miembe kuchukuliwa hatua kali dhidi yao. Amesema hayo leo katika uzinduzi wa kampeni ya upandaji wa miti rafiki wa maji katika chanzo cha maji kilichopo kata ya Mtawanya, manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, uzinduzi ulioratibiwa na Bonde la Ruvuma na Pwani ya Kusini. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Baada ya uzinduzi, taarifa zinaonyesha kuna ukataji mkubwa wa miti haswa ya miembe katika mkoa wetu. Kwa hiyo nimeona nisimame mbele yenu nisisitize tena kwamba wananchi mnatakiwa kutunza miti, kutunza vyanzo vya maji, lakini kutunza mazingira kwa ujumla wake. Sasa nisisitize vyombo vyote vinavyohusika katika uchukuaji hatua kwenye uharibifu huu vinachukua hatua bila ya kumfumbia mtu macho.
Kwa jina mimi naitwa Peter Christopher Nguyeje, ni mhifadhi misitu wa wilaya ya Mtwara, ofisi ya wakala wa huduma za misitu Tanzania. Kweli tumekuwa na changamoto hiyo, wafanyabiashara wa mkaa wamekuwa wanatumia hadi miti ya miembe kwa ajili ya kutengenezea mkaa. Kwa hiyo sisi kama TFS kitu ambacho tunachokifanya ili kukabiliana na hii hali, tumekuwa tunatoa elimu za mara kwa mara kwa hawa wafanyabiashara wa mkaa, lakini pia tumefanya doria ili kuhakikisha kwamba wanafuata sheria na taratibu na kuelekeza taratibu zinazotakiwa kufuata.
Ndugu mgeni rasmi, chanzo cha maji cha Mtawanya ambapo ndio tukio hili la uzinduzi linafanyika ni miongoni mwa vyanzo vya maji vilivyowekwa katika mpango wa uhifadhi kutokana na umuhimu katika mkoa wa Mtwara. Ndicho chanzo kikuu kinachotumiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ya Mtwara, MTUWASA, kwa ajili ya kusambaza maji safi na salama kwa wananchi wa Mtwara mjini. Chanzo hiki kipo katika wilaya ya Mtwara, kata ya Mtawanya, na kina jumla ya visima 8 vilivyochimbwa na kwa sasa ni visima 6 vinavyotumiwa katika uzalishaji vyenye uwezo wa kuzalisha kiasi cha lita za ujazo zipatazo milioni 12 kwa siku.
Kwa jina naitwa Loini Zakaria Sandam, ni mwanafunzi wa chuo cha Mtawanya FDC. Kwa tukio la leo tumelifurahi kweli mkuu wa mkoa alivyozindua kampeni ya upandaji mti katika mkoa wetu wa Mtwara. Tumejifunza namna ya kupanda miti na jinsi faida zipi unazipata unapopanda miti. Kwa mfano kama mti wa leo aliopanda mkuu wa mkoa inasaidia katika utunzaji wa mazingira na pia inasaidia katika upatikanaji wa mbao katika maisha ya uhalisia tunayoishi.
Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.